Alipeana ya kwanza jo baya kege. Akaona amerudishiwa change, akachomoa tena ya pili.
Same place.
Instead of kutumia change.
You guy na saa hiyo alikuwa ashaanza kulewa. Sasa sema nani amepatiana fake, anaambua we hata hiyo ingine ni yeye ametoa. Picha huko mwisho.
Eh.
You guy huko hiyo room ya mwisho,
Mm.
Mm.
ule mwalimu wa kuangalia kama mna copy
Mm.
Mm.
walikuwa wako serious. Si room yetu ya kwanza walikuwa wanajua sisi we are good, si ni werevu.
Mm.
Eh.
Hiyo akina Peter andika, you
Mm.
Mm.
guy walikuwa wanaangaliwa mpaka socks.
Yeah.
Juu ingepata tu kile nataka tu, tukakamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So kabla tuendelee, wacha tukuremind kuwa Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 iko available on gumroad.com. Hiyo ni ekonene.gumroad.com, ama sivyo enda tu kwa gumroad.com, baki umesearch Rapture the Scientist, alafu utapata hiyo show and you can watch it as many times as you want. Alafu kuna different resolutions, kuna 4K to enjoy on that huge screen of yours, ama 1080p to enjoy still on your laptop na vitu kama hizo, ama 720p which you'll fully enjoy on your phone na small screens.
Yeah. Mhm.
But kama unataka the ultimate quality jo, 4K jo, ona iraya kwa stage, una mpaka vile ikuwe na sweat iko nene,
Mm.
Eko nene.
sindio? Yes, so Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 iko available now on gumroad.com. Iko nene.
Eko nene.
Iko nene.
So yeah, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa. Kaa kuna one thing that stands out about the Ruto government is the sort of government that creates a problem, then comes up with a solution and then asks where is the applause, sindio?
Mm.
Wanataka tuwapigie makofi. So kuna vile on Thursday Ruto alitokea akasema that saizi Wakenya watakuwa wakipata IDs bila charges. Alafu kwa wanataka tumpigie makofi.
Huh. Okay.
Uhuru alikuwa anatucharge kupata ID.
Yeah, I wasn't charged.
Kibaki alitucharge.
Zi, zi, zi.
Z. Hata me my replacing my ID under Kenyatta.
Ni free.
Yeah.
Moi alitucharge.
Free.
Moi hakutucharge.
Z.
So unataka makofi ya nini?
Anataka makofi because wase wamecomplain. Ati tunaumia, vijana hawana vitambulisho. Sasa aka announce. Akasema nimeamua kama amri jeshi mkuu hamtalipa vitambulisho.
Yeah. Tunashindwa ni gani hizi?
Ruto waga kalulu you guy.
Yeah.
Hiyo kalulu.
Unajua maybe aliondoa vetting
Eh? Eh. Mm.
zile nini border regions za the north.
Mm.
Yes.
So he needed some promise kutufanyia sisi.
Mm.
Asema oh okay.
Mm.
Sisi tulikuwa mnachajiwa 1,000 before.
Mm. 1,000 ilikuwa replacement.
Yes. Na hiyo si ilikuwa ni yake.
Yes.
Eh?
Yeye ndiye alianzisha hiyo upuuzi.
Na hiyo ni yake. Sina kwambia
I think ilianza last year. Ilianza last year.
mimi hii ID yangu ni
Eh.
Yes, si last year nani alikuwa president?
ya tatu.
Eh.
Eh?
Mm.
Who was president?
ID yangu ni ya tatu.
Kasongo you guy. Mm?
Nime replace free for free.
Mm. Mm.
Sijachajiwa anything.
Mm.
So nashanga. Ile kitu nishaichajiwa ni photocopy ya 20 bob.
Mm.
Ya abstract.
Yeah, kwa ID. Na in fact una
Abstract si ID. Abstract.
hiyo si waga given, lazima ukamna lazima ukamna maphotocopy ya.
Ila kudownload, si unajua lazima udownload kwa eCitizen or something, eh.
Yeah.
Hiyo ya kureplace you guy ilikuwaga uchungu, ilikuwa uchungu sana. Because hakuna mtu hupoteza ID kwa circumstance zile poa.
Yes.
Kuna raia imenyongwa, labda imeibiwa do na simu, and then unaenda unaambiwa
Yeah.
Mm.
uongeze do juu. So ya kureplace ilikuwa uchungu sana you guy.
Yeah. Ilikuwa uchungu, alafu Ryan kuibia, inaenda inafungua ana M-Pesa account na ID yako.
Mm.
Like, wajua, alafu
Na ina make more money.
Eh?
waga funny, 'cause kale ka mostly madem ndio register watu.
Mm. Mm.
Anaona tu clearly usi wewe.
Mm.
Mm.
Na bado ana register hiyo namba.
Mm.
Kuna watu wanafaa kuwa arrested for hiyo kuregister. Unapataga like hii raya haifanani na mimi.
Mm.
But raya hapo inaitwa Makarios Onyango na ni light skin mbaya.
Mm.
Uko like wewe ni Mjaluo kweli?
Mm.
Raya inatoa gani?
Mm.
Mimi ni relative wa babu wa Wera.
Yeah.
But so kumekuwa na hiyo jinga, but history ya Ruto, tukitumia this same principle ya Ruto, inafaa kuwa ni ile design ya unaenda unapata dem yako amelala, alafu unamwamsha.
Mhm.
Unamwambia baby, unajua ni nini? Si unajua nakupenda. So nilikuwa nafikiria nienda ni cheat, lakini sita cheat juu nakupenda.
Mm.
But yeah, nilikuwa nafikiria kucheat.
Mm.
Je, dem iko zile za, so unaniambia kwa nini?
Mm. Eh.
Mm.
Yeah.
Mm.
Huyo dem bado anataka umsifu sababu hujachit.
Yeah. Zizi sasa una expect dem yako akusifu.
Mm. Mm. Oh, oh, oh.
Yeah. Ama tu unaenda ucheat, alafu kisha cheat, yani ume cheat amekushika, Alafu sasa unashindaga ukimremind, nakumbuka vile nili cheat ukanishika alafu ukaniforgive.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Mm.
Simacheki sijai cheat tena, si mi ni
Mm.
Mm.
mzuri.
Mi ni mpaa.
Ni maupumbavu zingine zile unashindwa like what is happening.
Ni maupuzi. Alafu unajua kitu moja inanishtua, mbona utoe na uliweka? Unajua hata make sense. Si ndiye aliweka.
Yes. Yes.
Sasa inamaanisha basi hizi vitu zenye anaweka hajazifikiria poa.
Mm.
Because ni kama atazitoa pia.
Yeah.
Mm.
So yeah, William Samoei Ruto anataka tumpigie makofi.
Mm.
So I guess since wasana watch this on a Sunday, mkienda kanisa sifuni Yesu Kristo kwa kutupatia
Mm. Mm.
Mm.
Samoei Ruto.
Nakumbuka kuna madha alikuwa na do fake jo.
Mm.
Eh. Sasa ni madha wa Dark Rock.
Mm.
Alihusishwaje na msee, yani kuwasha hiyo zoto.
Mm.
Unajua chenye alifanya?
Mm.
Alitumana nyama kilo.
Huh? Mm. Mm.
Alitumana nyama kilo.
Mm.
Na do fake.
Mm.
Na baingi nyama.
Eh.
Unajua ni madha wa Dark Rock.
Eh.
Oh.
Unajua by quarter shopkeeper
Eh. Angejua yenyewe.
angeelewa anatafuta change.
Mm, mm, mm.
Au maybe amepatiwa thao, enda ubuy, utalibuy nyama kilo jo.
Mm. Mm. Kilo. Mm.
Eh.
Ile raika notice.
Mm.
Guy jo.
Mm.
Nani ametuma?
Mhm. Mm. Mm.
Kale kalight.
Mm. Mm.
Kapata simba amedoza. Unajua hiyo kitu inakuanga disrespectful.
Mm.
Yeah.
Hata kama uko na
Mm.
Yeah.
do honest, msee akichukua tu do alafu afanye hivi.
Mm. Ah, imechorwa,
Waga inaudhi.
Unakaanga tu we naudhi jo.
imechorwa na pencil mtu wangu.
Yeah.
Alisema
Haka line ni pencil mtu wangu jo.
Yeah.
Akifanya hivi anaona line ni ya pencil.
Waga ni serious.
Waga kanajivuta. Unajua hizo fake inatakaga tu itumie ikiwa mpya.
Mm.
Ikizeeka waga watu wanajua ni fake.
No, ushapewa do fake?
Hmm? Of course mtu wangu, of course.
Ah.
Kuna raia inaitwa Karis. Si kuna time nilikwambia zilikuwa zinatoka Ruabe, Githare.
Oh, thou.
Eh eh.
Mm.
Tao inatoka Ruabe.
Mm.
So ukimdunga tao anakupiga tao tano. Unampiga moja oriji anakupiga tano fake.
Mm.
Wewe uende ujipange.
Yeah.
Mm.
Kuna raia yangu inaitwa Mborojo.
Mm.
Ilishikiwa kwa baa mtu.
Yeah. Ikiwa na thou fake.
You guy jo. Alipeana ya kwanza jo baa ya kege. Akaona amerudishiwa change, akachomwa tena ya pili.
Same place.
Instead of kutumia change.
You guy na saa hiyo alikuwa ashaanza kulewa. Sasa sema nani amepatiana fake, anaambua we hata hiyo ingine ni yeye ametoa.
Si inatafutwa. Yeah, hiyo ni serious.
You guys ilikuwa ndani ya baa, si inatafutwa. Ilikuwa ndani ya baa.
Na
Ilikuwa na tao nne jo. Ilipatikana mfuko ya nyuma kuna zingine mbili fake.
eh?
Sio unapigwa na unaitwa polisi.
Ikabaki ni deni. Na so akachukua hizi do na hiyo pombe alikuwa amekunywa ikabaki ni deni atali.
Oh, oh.
Yeah.
Juu ni mtu wa area na bari pia ni
Eh. Ah, eh, eh.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo raia inaitwa Karis ilikuwa inauza, sijui alikuwa anatoa wapi hizo do.
Mm.
Na kuna wase walikuwa na hustle hivyo you guy because unajua kibai Ruabe, uende buy kitu, maybe kitu ya so, unajua ni faida ya so saba.
Eh. Mm.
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 Kwa hiyo unajua uzuri hiyo fake wasi wanafaa kuzibai ni wasi wa matri.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Unajua wasi wa matri vile upatiaga makarao.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu inabidi haifiche. Inabidi haifiche haraka. Unajua hiyo?
Eh. Mm.
So ile itakuwa hapo iko like, hey, leo kile nimepata leo mama watoto.
Mm. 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 Ni hatari. Eh.
Alafu inaenda je na mbwa hii ni fake tu.
Ni hatari. Huo msee alishafanyaga, I think ilikuwa election ya 2002.
Mm.
Ile Uhuru alikuwa na run na Obako. Hiyo raia ilifanyaga scandal ya nini? Ya Doimbo za campaign.
Oh.
Mm. No.
Ilileta karibu ileta war Githare. So walipatiwa gado riji wagawie watu.
Mm. Mm.
And then wakapatia raya za kawaida doimbo. Unaona?
Yeah.
Na ni campaign, na unajua ni wamama jo.
Mm.
So kulikuwa na outbreak ya mado fake hiyo.
Fake currency.
You guys mpaka watu wa kuuza mahindi wako, hey, chunga noti za 1000. Nimeletewa ingine hapa. So wamadha wakuta hiyo raya.
Eh.
Tunachagua mtu ametupatia.
'Cause wajuaga CS kwa madha, kwa zile siku wa madha walikuwa wanafunga leso
Eh? Eh? Mm. Mm.
Mm.
alafu anafunga doa hapa.
Eh.
Mm.
So juu akipatiwa thao hata iangalia, ataiweka haraka kuzataki watu wengine wajue ameget,
Mm. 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 Wajue ni mbo, yeah.
Mm.
koza iko sure that kila mtu atapata.
Mm. Yeah.
Kuziraeni za kuja hapo, chukueni haraka haraka mkitoka hapa, chukueni haraka haraka.
Mm. Mm. Haraka, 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 haraka.
Mm.
So unachukua ukienda, alafu unapata kuna msee atachukua
Ukiishia.
Mm.
Yeah.
uifiche ndio uchukue ingine.
Mm.
You guy unajipata uko na thao tatu yote ni fake. A triple dose of
Because hata kuna game kwa tunacheza, si unakumbuka kale ka bob ka bronze?
Do imbo inakuanga ni serious. Mm? Mm.
Ilikuwa ni material gani hiyo?
The brownish kashilingi kale brownish.
Mm. Mm.
Sijui kama mlicheza hiyo game.
Gani?
Kwa tuna nini?
Nakajua.
Tuna shade moi na pencil.
Mm. Mm. Mm.
Sita shine silverish
Mm. Mm.
Yeah.
inakuwa 10 bob.
Mm.
Oh.
Mtu wangu.
Sasa
Mna nini huku? Okay.
Mtu wangu nyinyi mlikuwa level.
Yeah, hiyo ndio nashindwa jo.
so now tulikuwa kuna shopkeeper alikuwa targeted kwanga na machopoa.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Damn.
Jioni time kuna traffic.
Eh.
Shilingi kaa 3.
Mm.
Game shaipa na maball gum sijui wapi nini juice cola.
Eh. Eh. Eh.
Dextroso.
Mm.
Ah.
Ah, ni serious.
'Cause vile raha umesema, vile umesema ballgum jo imeniremind.
Mchecheza hiyo?
Hiyo pia bado iko.
Bolgam iko.
Mnaikumbuka jo?
Ball gum iko.
Bolgam lakini sasa siku hizi ni ile kubwa ndio iko, si ile ndogo.
Kulikuwa na ingine ya 5 bob.
Kulikuwa na ingine.
Ile ya 5 bob.
Kulikuwa chapa hivi jo inacha meno ikiwa blue. Meno inabaki ikiwa blue.
Mm. Inabaki ikiwa blue.
Chemicals.
Yeah.
Vile umesema story ya shopkeeper nimekumbuka kuna raia ilikuwa inaitwa Njoro.
Mm.
Alikuwa illiterate, hajai kanyaga mpaka nursery. You guy alikuwa hot cake. Ukiwa na punch lazima confuse.
Mm.
Alikuwa hot cake mbaya. Mm. Alikuwa hot cake mbaya.
Yeah.
Mm.
Wajamu believe ati hakuna raya umiscalculate do. Hii raya iko ina miscalculate do.
Alikuwa na miscalculate sana.
Damn.
Alikuwa ni msee hajashika mbuku sana.
Mm.
Mm. In fact alikuwa hajashika mbuku completely.
Yeah, I think tulikuwa raya tu jinga.
Mm.
'Cause hata watu wajashika mbuku wakakopoa na dhafu.
Ilikuwa ilikuwa raia ya jinga jo, ilikuwa inashinda ikihesabu, unaona imehesabu, na kucheki inahesabu tena.
Mm. Mm.
And then sasa like kari tu.
Mm. Kari, hiyo kari tu.
And then sasa ikachukua calculator ingine bigi vile alijuanga wase wanamchezea.
Mm.
Calculator moja bigi jo, inatusha na file ndio.
Kikuja na nini?
Akibonyeza namba inatokea hapo.
Ilikuwa tu anything unasema goja. Nafinya hapo change. Alichanuliwa. Kuna wase walimchanua, nunua calculator. Hii duka itahara. Unajua kuhara.
Eh, sasa
Kisafiri
Ita close down.
ita close down.
Losses.
Eh.
Alichukua calculator but before because alifunguaga hiyo duka ile time alifungua like a few months hivi 1 year.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaenda hapo you guy. Alikuwa anarudishaga tu.
Namnyorosha.
Watu walikuwa shamezea. Alikuwa anarudishaga change mob, anaweza kurudisha chwani juu. Mm.
Mm. Na watu wanaga remorse. Ushai notice? Watu wanaga remorse.
Yeah, hawezi wa blame. Yeah, inakuwaga.
Tuliambiana haraka haraka, ule msi ajuangi hesabu.
Mm.
Ajuangi hesabu. Enda kwa Njoro. Alikuwa anaitwa Njoro. Mm.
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 Yeah, kwa hizo siku za kitambo hata mtoi akitishiwa ilikuwa ina make sense.
Mm.
Ile ilikuwaga like, hey, wewe uta nini?
Mm.
Mm.
Utasumbuka iko hii dunia.
Mm.
Unajua haujui, haujasoma shule, utahangaika.
Mm. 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 Utahangaika.
Yes, niliwaambiaga jo mother alikuwaga na ingine yake classic. Classic ilikuwaga ile like ukikuja hivi like umekataa chuo ama stori za chuo.
Mm.
Mother alikuwa anakuanzia nini? Ibu tagori.
Mm.
Nasikia hiyo, ibu tagori.
Mm. Tagori.
Mm.
Eh.
Mm.
Kama unashinda kwa nini napenda jina Tagoro? Ni hivyo jo. Ita ibu tagori.
Utahangaika.
Utahangaika hii Nairobi jo.
Utahangaika kwa hii dunia. Ay, ay, ay.
Yeah, man. Alafu talking of older women, eh?
Mm.
Mm.
Yes.
Kuna hii video fulani, raya fulani ilikuwa imepost, eh? Na lazima tu censor part of it so watu wasishtuke kwa nini tumesensa, but ilikuwa imeandikwa "Tell your parents to stay away from social media" jo. Alafu inaonyesha madha fulani ule wa miaka, si miaka kidogo,
Mm.
Umri wa makamo.
yeah, ni umri wa manini,
Mm.
Tuwa makao.
inamwonyesha jo ile. Yes, so ira iko imeandika ni "Tell your parents to stay away from social media", sindio?
Mm.
Alafu inaanza jo na kamadha fulani kale, sijui ako na miaka ngapi, lakini kuna vile huu madha jo amevaa afuongo ingine haijuani jo.
Eh.
Yeah.
She.
Amevaa afuongo, alafu sasa shida ni nini? Uski anaamua kuivua jo mbele
Kamera.
Eh?
ya kamera jo.
Mm. Iliyofungojo inakaa litent.
Like that sijui the last time niliona ufuno.
Mm?
Yeah, jo nika afuongo fulani.
Mm? Ay.
So kawa tu anashindwa kwa nini tumeisensa.
Mm. Mm.
Tumesensa sababu ni afuongo ya red jo. Unajua kuna
Mm.
Eh.
wamadha fulani wakishafika a certain age, hata kuwa amevaa thong bado ni afuongo jo.
Mm.
Mm.
'Cause pia inakuwaga thong if you are young.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
If you are old it's afuongo.
Yeah.
Alafu anaamua jo kukalia pilo, alafu nikaa anatry kufanyia pilo, anabouncia pilo nikaa na
Mm. Kitendo.
Ana dry hump.
Mm, mm.
yeah.
Ah.
Alikuwa anadu hivyo jo.
Mm.
Eh.
Na ni madha mwingine anakaa wale wa madha mtu anakwa kanisa jo.
Mm.
Ah.
Enyewe mpaka unashindwa, yani wewe umekuwa Kumbe unapenda tabia mbaya.
Mm.
Mm.
Alafu anakutolea na watoto walitoka wapi?
Mhm.
Yeah, but social media mnaonaje?
Eh.
Na feel kama ina confuse watu because everyone wants to be a content creator, eh?
Eh? Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Ina confuse, ina confuse. Kuna mwingine pia TikTok aitwa Patrick.
Mm. Mm.
Mzee ako around kitu kama roughly 68 hapo ma 65.
Mm. Mm.
Anakuwaga content creator you guy.
Mm.
Mm.
Anatengeneza kwa keja kake ka bed sita.
Mm.
Anachomaga picha.
Mm.
Mm.
Juzi ametoka amevaa tights za madem.
Mm.
Mm. You guy, magoti zimechomoka hizo za 60 years.
Na iko 68.
Hey, mpaka kwa comment watu wanakuwaga mzee nini jo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mm.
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 Alafu anakuwaga ni kama anajifanyisha ka player.
Mm. Mm.
So akiona kadem kwa keja anaenda live.
Mm.
Mi bado nakulana. Unajua kuna vijana wananiangaliaga. Unajua watu mcheki wana.
Yeah, oh.
Eh.
Na kadem kanaonekana sura matleast.
Kadem kanaonekana si kanachoma kuchoma.
Mm.
Eh, yani kadem kanachoma unacheki tule tushore anachukuaga unacheki ni shida imemleta hapo.
Mm. Mm.
Si mapenzi.
Yeah.
Unajua kuna ingine unaga relationship yenye unaonanga huyu hii ni si love.
Thug rock. Mm.
Ni problems zimewaleta pamoja.
Yeah, yeah. Mm.
So kadem kenyewe kanaka tu kamesota mbaya. Juu hata si Nairobi ni Moshadha so.
Yeah.
Mm.
Yeah, huko kule hata hakuna kuzima. Hakuna kuzima dhitima.
Eh, hakuna kuzima dhitima. Si hata kuna time juzi ametokea ati ameachilia namba.
Mm.
Sijui ni madem so mbili sijui ashaondoa tangu aanze kuondoana.
Mm.
Watu wakamwambia mzee bado unahesabu.
Mzee.
Yeah. 'Cause, vile nimesema je, ocha kana kuwaga serious, hakuna kuzima dhitima.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu mnasikia romantic moments.
Mshumaa.
Eh.
Eh.
Alafu unajua zile za ocha kunaga pressure. 'Cause as a man si lazima uperform.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua hii story za performance ni mademu wamechanuka ndio walikam hapa
Yeah.
Ah.
kutuwekea pressure. The big O, I need the big O.
Mm.
You guys nafikiri nyanyako alikuwa anajali juu ya the big O.
Mm.
Yeah, alikuwa anatoa I need
Ah, hawa Nairobi lazima you guy. Mm.
Unajua, yeye angetoa, I need the big O.
Mm.
Na usikie, oh, oh, ulijua wapi juu ya the big O?
Mm. Mm. Mm.
Oh, kabla tupatane ulikuwa malaya.
Eh. Ai, ai,
Aje hivyo?
Eh.
eh.
Apata kama grandmother zetu jo kuna ule alidedi jo bila kufika mwisho jo.
Oh, no.
Hajaifika kilele.
Oh no. Eh.
Eh, wengi wengi
Oh no.
Yeah.
wengi you guy. Silikuwa ni kaa nini ni kuku style you guy.
Mm.
Mm.
Mzae tu ni pale kutengeneza watoto peke yake you guy.
Mm.
Eh, kitambo.
You guy kuku.
Naweza taka kujua mabuda wake.
Kuku pia wagadogi jo you guy.
Eh.
Eh?
Kuku pia wagadogi.
Anasema sekunde.
Eh. Sina masekunde.
Eh.
Oh, sekunde. Oh,
Sina ile
Papa papa.
okay.
kuingiza tu you guy.
Yeah.
Mm.
Eh, si hata sisi binadamu si tunakaa kuku you guy.
Mm.
Yeah.
Ukienda dakika moja wewe ni unajaribu kushow off.
Mm.
Inakuwa maximum 35 good seconds you guy.
Mm.
Mm.
Umemaliza unajinyorosha. Hata kama uko na makuku jogoo inakuchekia hapo brother.
Eh, the real cook, eh?
Inakwambia you have a true?
Eh, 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 you guy.
Yeah. Shit.
Mm.
'Cause naweza taka kujua mabuda wa kitambo
Eh.
Mm.
Mm.
walikuwa wanasema nini after hizo 35 seconds.
Mm.
Walikuwa na cuddle.
Mm.
Just ni awkward, eh?
Nika kuna cuddle.
Mm.
Kuna cuddle.
Sasa una cuddle nini mtu wangu?
Alafu
Unasikia cheki, unasikia tu iko tu mama watoto sasa aende uoshe matako.
Eh?
Unauliza. Umenitenga kichieth kanyo. Eh? Kagele yangu ya kutenga kichieth.
Eh.
Eh?
Umenitenga kichieth kanyo. Eh? Unajua siku si lazima ungekuwa romantic.
Eh.
Eh.
Pala tu hazina wife amekaa.
Mm.
Haziko ulipanguza matako vizuri kweli.
Mm. Mm.
Eh.
Hapo wife iko, "Wacha leo nilipata majani wameisha." Kumbe tu hapo mna chill.
Eh, mko hapo mnachini.
Mama nani alipitia pale?
Mm.
Eh.
Because mimi I remember nilienda Ocha nikiwa around kitu kama 7 years. The
Mm.
Mm.
first time nilienda Ocha 7 years, 8 years.
Mm. Yeah.
And then tukaenda church. So hapo ndo nilisikililiaga stori za mbavu.
Mm.
Nilikuwa nashindwa mbavu ni nini?
Mm.
Kila mtu, wazae wote hawakuwa wanaita wife nini. Mm.
Oh,
Oh.
Hii
baru.
ndio bafu yangu. Bafu yangu simama.
Eh. Eh.
Mm.
You guy, mabuda wote.
Oh.
Ilikuwa ni rib.
Si Adam and Eve.
Yaani hawakuwa ilikuwa ni rib.
Eh.
Ilikuwa
Mm.
Baru.
story ya Bible ya ukweli.
Eh.
Mm.
Hii ndio mbavu yangu sijui yenye God alifanya sijui bla bla bla.
Eh.
Unajua hizo story?
Si huko ndio Eve alitoka jo.
Mm.
Eve si alikuwa rib made from the rib of Adam.
Eh.
Yeah, sasa hiyo slang ya rib, hawa wasaa hii ndio ukamuita rib mnaweza
Mm. Mm.
Eh.
kosa.
Ni rib case, eh?
Kwa sasa si wajaka inakuwaga ni two two.
Mm? Mm.
Kuna kuanga na huyu ndio jiko wangu.
Mm.
Mm.
Yeah, like wife anaitwa literally jiko.
Mm. Mm.
Jiko.
Alafu kuna moja, huyu ndio mpikaji wangu Jated
Mm.
Mm.
akunipikia.
Mm.
You guys saizi na madem I think ni Jated.
Jate?
Mm.
Mm.
Sasa madem wa saizi unajua wakisikia hivyo wako like, what, we don't belong to the kitchen alone.
Mm.
Niko like, si tuko yeah,
Respect women, you guy. Yeah.
Eh.
wanajam kabisa na hiyo story.
Yeah, wanajam kabisa.
Mm.
Mm.
Yeah, so but of course hizo vitu zote zilikuwa na their time.
Mm.
Alafu kuna Saa hizi, sindio?
Mm, mm, mm.
Mm.
Yeah, so kanaenda vile kanaenda.
Yes.
But yeah, tukitoka hapo, but at least wamadha wazee wajue na mabuda wazee, stay off social media jo, sindio?
Mm.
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 Iko serious.
Watrai kutulia jo kidogo jo.
Mm.
Stay off mazee jo.
Yeah, man, talking of social media jo, kulikuwa na hii video moja, sijui kama mliona, ni ya Museveni, ili happen masai za Uganda.
Oh, yeah.
Kuna raya ina rush towards the presidential dais,
Mm.
Mm.
alafu nachikijo Museveni alikuwa hapo amestretch hivi jo,
Mm.
Mm.
hata hakuflinch.
Mm.
Najua hivyo nikaa alikuwa anajua they are going to handle him.
Mm.
Mm.
Unexpected development. Ajua Museveni kozile za unexpected development, kwani mimi ni nyanyake?
And I expect a better country. Marche.
Alafu raya ilinuliwa kaa gunia jo.
Eh, eh,
Alafu kitu ilinibamba,
Mm.
mm.
bodyguard mmoja amevaa yellow imeandikwa "My President". Yeah, Uganda uchoma jo.
Si hata nilikuwa nataka kuuliza kwani ni UDA because naona nikaa yellow ndio kibao hapo.
Ni hivo jo, hii raya sijui kuwa inaenda nini kudu kwa president.
Mm.
Eh.
Mm.
Na hiyo raya si, I think yellow ni colour za NRM, you guy.
Mm.
Oh, NRM pia ni you guy basi yellow.
National, yeah, waga ni yellow, yellow ni
Mm.
You guy ile siku msi ata come up na hizo colors tena hapa Kenya.
kuchoma jo. Yeah.
Ah, sidhani ndamchagua.
Hey, raya iko ilinuliwa kama gunia jo. Yeah.
Sijui alikuwa anataka kumuaddress vipi.
Kwa hivyo UG pia wameanza come through.
Mm.
UG wameanza come through
Mm.
Yeah. So hii raya niko jua ilienda kunyoroshwa, lakini utapata iko anataka kuattack president, kwa nataka tu
because unajua
Mm.
kwenda tu pale, nimelala njaa siku mingi.
eh,
But sasa unajua Uganda hataki kujua hivyo. Museveni unajua saizi kitu inamstress ni hiyo amkaga
eh,
Mm.
every day anajua yuko close to death.
Yeah.
Unajua hivyo,
Mm.
yes.
yuko close to death, na kwa raya kaa hiyo I don't think anaweza understand anadedi kwa nini.
Mm, mm,
Mm.
Alafu unajua zile raya utapata kio siku moja nikikufa Uganda pia itakufa na mimi.
mm, mm, mm.
Mm.
Ai, na kushindwa, kwani Moi alikufa na sisi? We kwenda huko. Yeah, so
Eh, yeah. Lakini Museveni naona ni kurisk. Mm? Eh, afadhali hii raia yetu kidogo. Museveni ni kurisk. And then siku hizi watu wameacha ni kama hapa Kenya imepungua, si ndio? Because nikiwa mdogo like every year nilikuwa nasikia kuna mtu ametry kuingia State House. Every year kuna mtu ameshikiwa kwa fence.
Yeah.
Walikuwa wanataka kukuta rais. Mm. So I think UG pia wanakam polepole.
Mm.
Watakaa mwanze kuandamana wakiwa wengi wa change.
Yeah.
Kitu nilibamba ni it's not only the guy who was running towards the president for his life.
Mm. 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 Mm.
Kuna pia bodyguard mwenye almost anaanguka alafu anatrip kama mpiga sama.
Yeah.
Mm. Mm.
'Cause unajua ile raya ikifikiwa,
Like
Mm.
Muhoozi ndiye atakuwa the first one kukupigia jo.
Mm.
yeah.
Eh,
Unajua Muhoozi ni the an heir to the throne, yeah.
oh,
Mm.
The first of his name.
ah.
Guy.
Ah, hiyo raya haiwezi cheka na wewe.
Muhoozi Kainerugaba.
Yeah, Kainerugaba jo.
Mm.
Mm.
Kainerugaba anangoja hiyo kiti jo.
Eh.
Mm.
Wajenda anangoja hii raya idedi hata kushinda kila mtu.
Yeye ndiye anataka hiyo raia idedi
Yeah.
Kushinda wa Kenya.
kushinda hata wase wa UG. Hmm?
Mm.
Nataka
Ah, Wakenya si hatuna noma. Wakenya si
yeah. Kenya si tuko tu hapa.
'Cause alafu sijui kama mm.
Of course tutacelebrate kidedi, 'cause tutacelebrate on behalf of Uganda,
Yes.
Mm.
Mm.
'cause Uganda hataweza kucelebrate.
Mm.
Yeah.
Mi hata siwezi taka idedi, nataka itandikwe na stroke.
Mm.
Mm.
Sa ishindwe kutembea na vitu kaa hizo. So hiyo ni tukicelebrate. 'Cause ikidedi haitajua vile tulifurahia
Mm.
Mm.
kama hapa Kenya.
Mm.
Yeah.
Najua 'cause imepitisha jo Besigye, vitu
Umepitisha wasee cho.
Ah, Besigye niko na maarif UG by the way.
zingine jo.
Mm.
Maarif zangu tulijuana na time ya reggae.
Mm.
You guy walikuwa wananiambia jo hizo area jo. Si tunasema abduction tunakosea jo.
Mm. Mm.
Wako zile area za Moi.
Mm.
Zile ulitaja Museveni, si social media. Social media you guy.
Yeah.
Ulitaja Museveni hapa South C.
Mm.
You guy unakujiwa, majirani wanafunga mlango, you guy hawataki story yako. Alikuwa ananiambia jo ni blunder.
Yeah.
Mm.
Eh, Museveni ni blunder, anawakuta kwa makeja mbaya.
Yeah,
Mm.
Ah.
'cause
Hao wase wanavaaga red.
yes.
Mm.
Mm.
Unajua siku hizi UG unajua ukitaka kuonyeshana rebellion unavaa hiyo red.
Yeah, achekagi nao. Yeah,
Navaa hiyo red tu.
So
ile ni Bobi Wine.
Ile ya Bobi Wine.
hiyo Bobi Wine. So alikuwa ananiambia ukionekana na hiyo unakujiwa moro.
Mm.
Ongojea ati hata mprotest. Ulikuwa umevaa hiyo kofia.
Mm.
Oh.
Mm.
Unataka aje? Ah, unataka aje?
Yeah.
So unaendewa you guy.
Taka kubadilisha serikali.
So hiyo inaonekana ni kama nini ya marebels hiyo kofia.
Yeah. But kitu inaweza kuwa sweet ni Museveni amanyuri yani.
Mm. Mm.
Alafu akisha dedi jo nani, hizo raya ziruke Kainerugaba jo.
Mm.
Mm.
Kustabidi jo Kainerugaba jo abaki amerun to
Mm. Mm.
Mm.
somewhere else.
Eh?
Yeah, alafu hiyo jina yake Kainerugaba.
Ah, eh? Mm. Mm.
Can you run or some shit? Unajua, itabidi jua aepe aende country ingine kuzile raya zitacheka naye.
Yeah.
Atakam Kenya, you guy.
Kuzichekile raya za nini za Zimbabwe. Zilikuwa tu pale, "Baba Mugabe tawala, Baba Mugabe tawala." As soon as Mugabe alianza Yeah.
Alisnooze.
Ah, zilitake over jo, akina Mnangagwa.
Eh, Mnangagwa.
Mnangagwa.
Mnangagwa, you guys. Scarf ya Zimbabwe jo.
Yeah,
Alafu sijui kama ulicheki place yenye Museveni alikuwa. Keni thagro.
Yeah, ni thug rock mbaya.
Oh, ilikuwa ni rally, si ndio?
Alafu amewekewa Ni katent. Ni katent amewekewa. Basa the environs, the vicinity. You guy.
Shida inaonekana kwa umbali.
Shida bin shida, you guy. Alafu mwenye hiyo shida ndio amekaa hapo kwa
Yeah, meka hapo so kina drive marange.
alikuwa anakaa kimedoze. Inactive.
Uganda uchoma picha mpaka nikionanga Zari the Boss Lady nasemanga boss market kuskantri nachoma picha mpaka niko, "You can't be a boss, we ni boss wa slam." Inaitwa nini?
Zari.
Ile katikati ya Kampala. Sikwambia jo, Kampala waga imetupa rada jo. Kampala ni aibu, ni thug rock. Kampala ufanana na Nakuru jo, you guy. Na si ati unajua Nakuru si capital city, so Nakuru is allowed to look like Nakuru. Kampala hata I think Nakuru ni better than Kampala. Afu napata hiyo raia ina run tu Sitaobiki, inachoma, iko na soil ya red katikati.
Sita ubigi.
Kuna place kukinyesha ni matope ya red na ni katikati ya city, ni kwa CBD. Unajua sisi CBD inakuwaga kuna place ni respectful kabisa, unajua hivyo, like inakaa hivi, nakaa hivi, ni thug rock bado, but at least kuna heshima.
At least tuko sawa, eh.
Yeah. Pale jo akina Kainerugaba sasa unasikia gele raya ziko like, okay, nini, kwansikia hata zina claim ati Uganda inaishia Naivasha because zinataka at least Kisumu ikwe capital city. Ni kuchoma inachomaga like Ah, Kampala
Oh, so Kisumu iko better than Kampala.
Kuna raha yangu iliniambia ilishia huko, nikamuza, "Hey, sa Kampala kwaje?" Kaniambia, "Eh, hiyo country inachoma."
Okay, inachoma.
Tunapata INM. Alafu next tunapata mtu apiga meno mswaki.
Alafu mauchi wako na guns.
Ati ako keja yake. There's that 'cause wachi wako na
Mauchi waga na guns.
Oh,
Eh, na vile kuna thug rock huko.
Eh.
Eh, mauchi waga na nini, ukicheza kanalilishwa jo.
Guy, jo. Yeah. Jo, Hapa TZ Arusha kuna the first time there lena tuliamua ni three star hotel for like, okay, but walikuwa na hizi mablanketi zinakaa zile maduvet za hizi za isili hizi.
Inakwaga serious.
Nacheki nenye ziko na maua maua. Asubuhi unajua tulifika usiku. Asubuhi jo nishachapia story. Asubuhi jo nimedecide, ah, acha sasa nifungue tu ka balcony hivi nione where I'm at. I was just in my nilikuwa kwa boxer zangu. Nilifungua hivi jo, nikasikia watu hiyo wanacheka, nashangaa watoto wametoka wapi. Kikuangalia tu hapa chini next juja ni keja ingine iko na thug rock. Tuto hii tumeniangalia hapo na boxer tunanicheka. So nacheki hiyo.
Ulikuwa UG wapi?
Niko TZ.
Oh, TZ.
Yeah, hizi places uchoma. Like unaweza cheki vile Kenya kuko na uniformity. Unaweza tell itau ukicheki building moja, the next 10 ziko hivo.
Ziko hivyo,
Kwa kuna that's a huge hotel. Next kitu kwa niliamshwa na kuku. Niko like, niko Kabete bado.
Uko kwa ka five star, lakini nje kuna watu hawana suruali.
Nasikia koko, koko. Niko like, ah, ngoja acha ni confirm, you guy. Kutoka nje na shanga 'cause kuna miti, it's beautiful. Sasa hapa chini jo, neighbor, neighbor amechapwa na idhaa mbaya. You gotta toi hata tutoi tuna ngodha nini, hata wezi enjoy na uko vacation 'cause uko like, am I doing wrong?
Eh, kujuku.
Tutoi tunatuma kamasi, tunaniwevia. I'm like,
Because you want to feed an African child. Na uko holiday.
Eh, jo. Yeah, hizo area.
Yeah. Alafu Wacha tubonge jo juu ya tuende US kidogo, eh?
Noma.
So US saizi tukienda toka tukibonga tu juu ya story na divorce, eh? So kulikuwa na story ya divorce, kunasemekana the divorce between Teyana Taylor and Iman Shumpert has been finalized. Sijui ka hiyo jina usomwa hivyo, with Teyana Taylor receiving four houses valued at over $10 million.
A one-time seven-figure payment and various luxury vehicles, including a $300,000 Maybach, a 70,000 Mercedes Sprinter and a tour bus. Mpaka niko Mercedes Sprinter, yani ina sprint,
Mm. Mm.
Mm.
inatumia miguu ama inatumia gurudumu?
Hata nimeshindwa ni gani hiyo.
Mm.
Mm.
Shangaa.
Hata mi sijui jo.
Natua basi ni ya nini?
Alafu si demonye pia uimba.
Oh, ni musician.
Ni musician.
Oh.
Mm.
But haiko successful hivo.
Mm.
Mm.
She retains 100% ownership of her companies. Furthermore, Iman Shumpert, so tunaisoma hivyo jo, sijui vile ina pronouncewaga, is obligated to pay provide 8,000 per month in child support for their daughters and cover the full cost of their private school education.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Alafu wacha nijicorrect kidogo. Kuna last time tukibonga juu ya hii story nilisema that do ikuagi taxed. Do ikuagi taxed up to $18,000. Alafu on top of that inakuwa taxed.
Mm.
Sasa we mwenyewe kama mtu anaireceive lazima uifile as part of your earnings. Kuna msali ni correct hivyo.
Oh.
Mm.
So ni up to $18,000 alafu nini. So hii 8,000 itakuwa taxed.
Mm.
Yeah.
Unajua, but anaweza iweka kwa earnings zake.
Mm.
So yeah, sikizeni jo.
Mm.
Una understand kwa nini raya zimarikagi US?
Eh, jo.
Cause
Mm.
You guy alipata gari zote juu ni magari ndio makeja, alipata keja zote nne ama walikuwa na makeja kaa nane hivi.
zote nne. Keja waga ni keja za dem.
Mm.
States mkibai keja unajuaga tu ni ya dem jo.
So, kwani wanampea zote? Mm?
Wacha tuangalie Mercedes Sprinter.
Mm.
Oh, Mercedes Sprinter ni hizi gari za kifahari hizi za
Mm.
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 zinakuwaga kaa za nini? Ni za yeah,
Zile ma low lane.
Mm.
Yeah.
unajua jo. Hii ni Mercedes Sprinter jo. It does anything but sprint.
Ah,
Ni zile za raha jo.
Mm.
Oh, hii ni gari ya mkate. Mm.
But unacheki ni Mercedes zinakuwaga luxurious vehicles.
Mm. Mm.
Mm.
So amekeep hiyo, amekeep Maybach,
Luxurious. Mm. Mm.
Mm.
Gari ya
alafu anapata
Acha
mkate hii.
8,000.
nione. Unajua siku hizi na attract
Mm.
Alafu bado iraya
Mercedes.
Mm.
ndio ina pay for private school education.
Nimecheki jo, na bado wanatoa hiyo pesa sijui $18,000.
Mm.
Yeah.
Hey, you guy, lakini wameonea huyo jamaa. Mm?
Mm.
Unajua sikudanganyi, States ina make sense kwa nini wasio propose jo ukiwa kwa knees jo.
Uh,
Mm.
Because you'll end up on your knees.
eh.
Aje vile kanaanzaga.
Wanakupata as you are.
Mm.
Kana
Yeah, ni zile za anzai kwa magoti urudishwa magoti.
Mm.
Yeah. Cause I make sense. Anago in a half.
Wa wa.
Unajua Kenya inakuwaga simple kabisa. Uko worth a billion shillings.
Mm, mm, mm,
Wife anaamka iko nataka kukuacha.
mm, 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 mm.
Unaambia okay, niache tu. Yeah.
Mm.
Uko zile za utafry mandazi kama Mrs.
Juu kuna
Tuju.
Mm.
Yeah, jo. Wachekila wife wa Tuju jo waga na fry mandazi jogoro jo.
Ah.
Anafurahi mandazi.
Yeah, si aliachanaga na ile raya.
Ule mwenye alitandikwa na ile raya.
Yeah.
Eh, you guy.
Si alisemaga hapo sijui, "Oh, I want the big O."
Mm.
Ile raya ngambia, oh.
Oh!
Oh.
Ikanini jo alitupaga mbao.
Oh. Mm.
Mi nashindaga nikiadvice madem yani, unajua msidanganywa na liberal America.
Yeah. Mm.
Sikiza kutoka kwangu kama Mwafrika original.
Mm.
Mm.
Ukisikia kuwa mwanaume wako akufikishe kilele, lakini pesa yake inakufikisha kilele,
Iko kileleni juu ya pesa yake.
Mm.
tafuta suga shambi, mwambie nataka mzigo.
Mm. Mm.
Unajua hivyo, si ndio?
Consignment.
Eh?
Eh.
Consignment ingie.
Eh.
Kuna ingine jo, I think Zaka alikuwa anatuambia juu yake, juu inaitwa Red Rose.
Eh, eh. Mm.
You got Red Rose huwaga inadu vitu mbili jo,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
inaingia dem alafu bado anacheza na kinembe jo.
Mm. Mm.
Mm.
Naijua you guy.
Hey, watu wanashinda kwa nini dem?
Mm.
Uko like, I love this dude.
Mm.
Kumbe you guy haujaifikisha huko,
Kuna raya fulani inatembea
Eh?
lakini anajua do yako.
nika iko na diaper, eh.
Eh. Mm.
Magrandmother zetu iko na make sense.
Mm.
Grandmother ilikuwa kama hajafikishwa kilele na wewe, unajua like if your grandfather didn't do his job, it was over.
Mm.
Demu wa saizi kuna sayansi, una risk hiyo do hati ndio ufikishe.
Mm.
Mm.
Wife wa Tuju jo, anapiga kwa kajogoro jo, anauza mandazi.
Unajua mi sikuwa najua jo, lakini nilikuwa nakumbuka hiyo scandal ya nini. Ilikuwa ni bodyguard ama ilikuwa ni security?
Yeah, bodyguard. Yeah.
Eh.
Hiyo raha iliuma pamba ingine ijuayo.
Iliyo mapamba haraka. Nakumbuka hata kulikuwa na mamemes hiyo time zikicheza zikinini, ziki go round hiyo raha ikiwa na wife ya Tuju.
Mm. Mm.
Eh. Mm.
Yeah, alafu najua nini, nilikuwa nimesema Tuju anaweza kuwa the next governor, alafu nikasema hiyo mtu ilisomea story. So acha niwaambie, mimi pia niko na hizo tabia za Kiibrania jo.
Mm. Mm. Mm.
Mi dema mwetu, "Oh, nataka kukuacha na niko na hiyo do." Ah, wewe enda utengeneze mandazi. Enda utengeneze mandazi.
Eh, you guy, kwani hiyo dem alijitupaje jo?
Yeah. Hakuna kubembeleza.
Eh.
I don't know. So kuna zile design.
Eh? Mm.
So hii ya state ni tricky jo,
Mm.
Mm.
cause hii mi naeza advice msee, hata mpate dem napendana, just take girlfriend and boyfriend forever,
Mm. Mm.
Yeah.
because the minute mume get married, like you, as long as I'm sign ile prenup, ana yuko entitled to half, because
Mm.
Mm.
mkisign prenup bado kuna zile vitu za do, hizo spousal support, kuna vitu za do, but
Mm.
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 achukui half.
Mm.
Jo, hii njo hii ingine anachukuaga half jo, half.
Mm. Mm.
So ulifanya kazi jo.
Mm.
Ulikuwa pale maybe wewe ni boxer.
Huyo msee ni musician ama ni huyo msee?
Eh? Shumpert I think alikuwa anacheza b-ball, I think.
Oh, ni bake. Mm.
Wacha nicheki. Ilikuwa raya but ilisha, I think alisha nini.
Oh. Mm. Alisha retire.
Yes, alisha retire.
Mm.
Yes, alikuwa anachezaga basketball.
Mm. Oh.
Oh, is an American who last played for Brooklyn Nets. Okay. Ni kama after kuchezea Brooklyn Nets hajaipata nini ingine.
Mm.
Mm.
Hajaipata deal ingine jo.
Oh, bado yucheza.
So kwa dem hiyo thrill imeisha.
Mm. Eh, imeisha. Eh, na amemwacha mbaya jo, sasa ile raia imekosa team.
Mm. Mm.
Mm?
Ah, unachangua ya nini?
Mm?
Nilichezea jo Brooklyn Nets jo.
When you're
Brooklyn.
Brooklyn Nets ni ile ya Jay-Z jo.
doing bad.
Mm.
Mm. Mm.
Ka Jay-Z alimwambia Brooklyn Zoo.
Mm.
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 Yeah, jo, enda kwa the jungle jo.
Mm.
So ira inabidi itoe hiyo do yote. Huko divorce ni costly.
Mm.
Mm.
Huko jo tutaenda therapy. Unacheki vile watu wendaga therapy zile za ikiwa ati niko nimenukidem nika make mistake out kusign prenup, you guys tutaenda therapy jo.
Mm. Mm. Mm.
We will work this one out jo.
Mm. Mm. Mm.
Jo, unajua kuna iza Kenya na kuaga. Wewe unataka kutoka, toka.
Ah. Mm.
Mm.
Hapo si you guy, na ukienda kwa magistrate useme wewe hutaki kuachana, utafosiwa kumwacha.
Chukua suruali toka. Akisha file amefile, lazima unaweza kataa kusign,
Mm.
Mm.
but akisha file na afu I think even, I don't know, mtu atatu correct, but I think even ukikataa kuna kuwaga na limits ya how much unaweza do. Kusimenikumbusha story fulani ile wife nipatia, ati kuna
Mm. Mm.
Mm.
kesi States,
Mhm.
Mm.
juu ya raya fulani ilikuwa imemarikana na dem, si ndio?
Mm.
Mm.
Alafu ikaanza kucheza huu dem na dem mwingine, alafu dem akasema nini, alafu wakadivorce, si ndio?
Mm. Mhm. Mm.
So vile walidivorce, hii raya dem alichukua divorce papers akazihand in, si ndio?
Mm.
Mm.
Hii raya ilikuwa imesign, haikuhand in the divorce papers, na hakuna mtu anajua kule divorce papers ziko. Alafu on top of that, hii raya ilikuwa imechukuaga life insurance.
Mm.
So kwa life insurance ilikuwa imeandikaga wife ndiye anafaa kuchukua do, alafu pia haikuwa imechange jina, so jina ule wife ndio iko. So si raya ikadedi jo. So just zile sudden death, so hizo happen.
Mm.
After kudedi ikaacha dem yake present akiwa na ball, si ndio?
Mm.
But alikuwa girlfriend, ex wife alikuwa wife na alikuwa amekuwa beneficiary jo. Amesema jo do yote ni yake jo, you guy, eh?
Mm. Mm.
Na ile raya jo iko pahali kwa sanduku kama nguo.
Pema. Ako mahali pema you
Mm. Eh?
Yeah, jo.
guy.
Pema.
Ameacha ex-wife penyewe.
Yeah, you guys jo.
Eh, ameacha ex-wife penyewe you guy.
Yeah.
Hiyo ex-wife aliangukia.
Eish.
So akadem kalikuwa kanategemea hiyo ganji.
Eh.
Yeah, kwa nategemea.
Eh. Eh.
Alafu iko na ball.
Eh, na mm.
Mm.
Huyu mwingine hata anaga mtoijo.
Mm.
So mtoijo ni tagro kina mgoja.
You guy ni tagruok. Huyo atafute tu JC ama Kanye West a release tu ile album ya nini ya Kanye ilikuwa inaitwaje?
Mm. Mm.
High School Dropouts.
Mm. Okay.
Mm.
Si ni kama jamaa dem
Mm.
Yeah, just understand hiyo, lakini jo, acha tu.
fulani.
As you release music you guy.
Cause mi kile
Eh.
Eh.
nizamwambia tu ni ati unataka ufanye hii Kanye.
Mm. Mm.
Kanye tu. Sababu stress itakuua.
Eh.
Usiumwe na tumbo. Kanye.
Kanye. Eh.
Yeah, so wakasemaje?
Kuna raya fulani, I think sijui kama ni story za ukweli, but they sounded true to me. Ama it can happen.
Yes.
Amepata, of course ametafuta ka dogo dogo kaklande tu kakumtembeza, kakumfuza new sex terminologies, nini wasi wanafanya.
Mm. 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 Mm.
Eh. So nikamwambia, oh, ni aje, if you willing to stick with me you'll be an heir.
Mm. Mm.
Eh. Kadem kalikuwa kaheia.
Mm.
Eh, kaona sinikupapasa tu mzae kihara.
Mm. Mm. Kiasi.
Eh, and then kakaandikishwa nini hizo maflat whatever, kalikuwa kana do most of the business.
Mm. Mm.
Kakaona how else to reward this nigga, sinimzalie son, cause kamwambia, oh, ni aje, niko pregnant, story nini mingi mingi.
Mm.
You guy, jo, ile time alienda kumwonyesha sana, akamwambia umemhitaji, akamwambia adema akamuuliza nihitaji huu mtu huyu, akamwambia now you have to choose because I'm not the biological father.
Mm.
I'm not the biological father.
Mm.
Mimi I had nishaenda vasectomy kitambo.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Mi ni raya pums.
Mm.
Yeah.
Yeah, jo aliwambia mimi sizalishangi.
Kwa hivyo alikuwa amekata mshipa.
So alikuwa na entertain tu udem.
Eh.
Udem alienda akagongwa na raya fulani jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Karapcha fulani.
Mm.
Yeah.
Thug rock.
Kalojo kaliachona huu mtoi na hiyo ninja jo.
Kaliachona hiyo ninja ilimwacha. Na ile walikuwa wamesaini iliendaje? Ama Kenya?
Gani hapa ni Kenya bro.
Oh, Kenya hakunaga hizo za.
Hakunaga hizo.
Aizi.
Oh, Kenya huwezi
Hakunaga
Inaweza kuwa hata hazikuwa paper real.
enda tu kwa eh?
Yo, Kenya waga serious design hata nani sinonga vile tulikami kujua Passaris,
Yeah.
Mm.
nonga tukibonga jua Passaris kwa
Yeah.
Yeah.
Rauka na Ghetto Radio.
Yes, nakumbuka ya.
Tulikam kujua jua Passaris ile time alikuwa na fight ya child support, si ndio?
Mm, mm,
Hakuna guarantee alipata hii child support.
mm, mm,
Unajua hivyo? Like just cause court ilisema anafaa
Yeah.
mm.
Mm.
kulipwa, si lazima ulipwe.
Kumaanisha ati alijengwa.
Ah,
Kenya inakuwaga na certain level. That's why mi naeza advice dem yote wa Kenya, hata kama msee wako hana day kilo nataka,
mm,
Mm.
we chukua tu hizo vitu, hizo magadgets, like tafuta tu moja ile hata haizi jua ni nini, unajua
mm, mm, mm,
Mm.
tu electric, kuspia dem asiende atafute kitu inatoshana sijui hivi.
mm, mm,
Yeah.
Tafuta tu kale ka electric anacheza na kinembe vizuri,
Tarimbo.
mm,
Mm.
alafu unalala. But history ati ya kucheat, kwa sababu mademu waga wamedanganywa na TV
mm, mm,
Mm.
ati oh utacheat alafu come forgive you. Hiyo ni yako na nyanyako tu.
mm, mm.
Mm.
Una cheat uko ulipokea tarimbo.
Raya yoga. Mm,
Tupokea tarimbo.
mm,
Mm.
Tarimbo West.
mm.
Unataka kurudi hapa? Azi. Wewe ukishia, ishia ukienda. Ni vyokioma.
Ishia, unajua mademo hawajai. Mademo hawajai jua vile hiyo kitu waga ina hurt raya. Because dem hata anaweza kwambia aliokotwa na raya fulani akiwa kole. Ugae mwambie uliokotwaje na ulikuwa hata mjuani.
Yeah.
Mm.
Unaokotwaje na watu kama hawa? So hebu imagine so uko na yeye.
Mm.
And then sasa ameokotwa na raya vile hii anasema mpaka amezaa. Mm.
Alafu anataka uraiziwe bastard.
Eh, Reza kato you guys.
Yeah, man.
Ni kama huyu mwingine mwenye anataka kurudi Alfred you guys.
Zi.
Alfred.
Mm.
Lil J. Hey, itakuwa hard.
You guys.
Kaira ya irezwa to yake yeye mwenyewe.
You guys
Eh.
you guys anaja kanaenda kumtolea diss track.
Mm.
Kwanza kapatia bedroom yake peke yake.
Eh.
You guy kanaandika that's why my mom left you.
Hiyo jana mtolea gani? Kuka kwa baby boy.
Mm.
Snoop Dogg.
Mm.
I ain't your daddy, nigga.
Mm.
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 Yeah, Snoop alikuwa anachukia kamtoi fulani. Kwa kamtoi ka karakta ya nani?
Eh.
Ah.
Karakta ya yes.
Tyrese ama ni ile walipiga na Tyrese. Eh.
But sasa kamtoi kalikuwa kamtoi ka au dem anaitwa ni Taraji P Henson.
Eh. Mm.
Mm.
Hira yako inakachukia jo.
Mm.
Mm.
Unajua hiyo
Unajua sijaiwatch hiyo movie.
Nishai watch
movie ni
Sija.
Baby Boy.
kali jo.
Eh.
Una need kuiwatch jo.
Baby Boy. Si ni ile Tyrese wa Gandani na huyo Taraji huyo P.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
So kuna kuwaga na raya fulani jo.
Mm.
Ring Rails.
Yeah?
Mm.
Cheki jo.
Eh.
Kuna kuwaga na nani Ving Rhames.
Mm.
Ukae
Ile raia okota huyo dem.
kuna kuwaga na sex scene fulani ya Ving Rhames.
Eh. Mm.
Mm.
Sasa na madha ya Tyrese jo.
Mm. Mm.
Mm.
You guy, unajua ile raya waga ni muscular.
Mm.
Mm.
So unakuwaga tu unaona TV. Ilikuwa zile siku TV zilikuwa na rasa.
Mm.
Unajua TV siku hizi zote ni za kisape hivi.
Eh.
You guy, hii raya waga imeshika udem hivi,
Eh.
Mm.
inatandika naye squats. So hiyo scene waga tu unaona raya na squats kienda na dem hivi tu.
Eh.
Eh.
Yenye raya udinya madem hapa hivi. Wako ndethe, you guy unaweza do hivyo.
Mm. Z.
Ati umeshikilia dem hivi kwa nini, alafu unachapa squats mkienda.
Mm. Squats.
Eh.
Hapo unachiki TV kibigi kabla TV ishe. Hey! Like, hey, damn, hey, raya nyenye madem vile upitiaga hapa.
Yeah.
Eh.
Ukipata mtu dem anakuambia I love you.
I'm ready to set.
Mm.
You are the best in the world.
Eh. Eh.
Unakubaliki tu, yes I'm the best.
Eh.
Because akifungua file unaweza dedi jo.
Eh. You guys unajua kuna raya zinaondoana hapa style zingine.
Mm.
Kuna raya ilitutoleaga story ile siku nilikuwa nakunywa pombe kwa bar.
Mm.
Style ingine sijui inashikaga mguu hapa. Sijui ndio nalinga ikuwe big.
Mm.
Eh, watu walikuwa wanamuangalia wanashindwa hii raya inasema nini.
Mm.
Mguu yake si mguu ya dem.
Mm. Eh.
Oh, yeye mwenyewe anajishika mguu.
Ye mwenyewe you guys alikuwa anasema anashika hii mguu anarudisha hapa nyuma sasa. Anakatembeza you guy.
Yeah.
Watu wanamcheki jo, mnakulana hapa.
Eh.
You guys. Na you guys itulie na hizo movements. Utashtua AI. AI itashindwa ni gani hizi jo.
Ah, unajua kila mtu alishtuka kwa bar.
What are we doing? Yeah. Mm.
Eh, kila mtu alishtuka.
Mi kwanza niwaambie juu ya ira ya media.
Eh. Mm.
Mm.
Ira ya na bado inakuwaga active in the media industry.
Mm.
Mm.
Ira yuko tunafanya nayo kazi NMG.
Yeah, yeah, kukula matako.
Vile ilisema juu inakulaga madem, inakulaga kundule.
Mm. Mm.
Kwanzia nisikie hiyo raya, kusikuwa nimesikia an African man akiadmit anaweza kula kundule jo.
Mm. Mm.
Hey, jo, raya jo ilikuwa imetoka pale jo, imetoka sehemu za Mombasa jo.
Mm.
Mm.
Ama ni maeneo ya Mombasa.
Mm.
Maeneo ya pwani.
Lakini hiyo yako
Maeneo ya pwani jo.
Mm.
inakuwaga serious.
Ilisema jo ati inatandikaga jo.
Na huo demu oga ama anakuwaga
Saa haikutuambia.
Mm.
anakuwaga akitoka job anapitia kwa bafu ama ni ile.
Yeah, haikutuambia, ilituambia tu kile ufanyaga, inamtandikaga ati atukitandikaga ukiendaga tu rasa uichape one swipe hivi demruka juu jo.
Mm. Eh. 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 Eh.
Jo. Yura yeye anaionaga kwa televisheni ilikuwa watu wanakujua kweli wewe. Watu wanakujua wewe. Yeah, jo.
Ilinishtuaga jo. Yeah, jo.
Ai, hata mimi mwenyewe nilishtuka. Juu sijaisikia raia inasema ina.
Eh.
Yeah. Hapo jo kile nitasema,
Mm.
Eh.
the few times mwana wife wake anakaga na furaha. So tuache story mingi jo.
Ai, ai, ai,
Yeah, jo, inakuwaga ni serious. Raya hukujitolea.
Mm.
Unajua kuna wasee sisi wale su have ngono tukihold back.
Yeah.
Mm.
Kuna raya zina having ngono kama ni the last time in the
Kuna ah.
Mm, mm.
world.
Mm.
I'll make love to you like you want
Mm.
Mm, let me tell.
me to. Unajua hizo raya.
Mm,
Alafu unasikia, I saw the sun, the moon, the mountain.
mm,
Wewe mwenyewe ushaionaga the mountain
mm,
Mm.
and the rivers.
mm,
Like, wow. Hii ni ngono gani mnafanya?
mm,
Si tunaonaga tu Ruto on the other side waiting, have you paid your tax?
mm, mm, mm.
Hiyo ndio tunachekigi jo.
Eh, hii ndio inatulamba tunaruka.
Yeah. Hiyo ni
Hiyo tax
Mm.
turamba.
Mm.
Hiyo saa sikulamba.
Eh,
Hiyo ni kuramba.
inaturamba.
inaturamba. Mm.
Yeah, hiyo ni ile raya ya kawaida ile.
Eh.
Ay, ay, ay.
But kuna hii story sad ile nilicheki, eh?
Oh gosh. Mm,
Mm.
So kulikuwa na hii story ilikuwa ni grade 4 girl paralyzed after beating by classmates over noisemakers list. So hili happen masai za Homa Bay County. Kuna mtoi fulani msmall, aliambiwa na mode andike noisemakers, alafu akaandika noisemakers, alafu watu wengine wakaamua kumchapa mob justice jo.
Mm. Mm.
Chikiaje. Na inakuonyesha vile mushindaka nikisema shida ya Africa ni tumeteach watu that the solution to everything ni violence.
Yeah.
Nacheki.
Mm.
So utapata watoi au chapwa chuo, si ndio?
Mm.
So since wanachapwa chuo na huyu mtoi anataka wachapwe chuo, ndio walienda hapo wamejam.
Mm.
So ati by the time ilikuwa inachekiwa, most probably maybe anaweza saviwa, hopefully anaweza saviwa, but ati alikuwa nikaa parala, walimpiga nikaa walimuumiza spinal cord.
Yeah.
Acheki. Na ni watoi wadogo, watoi wa class 4.
Oh.
Like huyu mtoi vile alipelekwa ni nini, yuko 10 years old.
Mm.
So unajua naangalia mtoi wangu, okay, maybe yuko 9 ama nini, because mtoi wangu yuko grade 5 na yuko 10. Nacheki, yuko 9, turning 10.
Mm. Yeah, she's more of 10 than 9.
mm,
Than 9, yes.
mm.
Yeah.
So that's what happened. Jo. Nachukua hiyo story.
Ni sad because now unajua tena the same way unasema you can't charge a 10-year old.
Ay,
Maybe it was a heat of the moment.
Yes.
Watu kama hao they don't know kama walikuwa extent ya hiyo beating inaweza maim mse. I don't think wako na that level of knowledge at the age yenye wako nayo. So just rather unfortunate. Na inashow hii this is a result of corporal punishment.
Yes.
Yeah. Wazaa watu hiyo walikuwa na fight for the wapi?
Na si ilitolewa kopro ama bado iko?
Bado silitolewa on paper jo.
Mm, mm,
Haikuwa imetolewa in real life.
That's on paper. Tuiona
mm,
Yeah.
tandikwa huku jo.
mm, mm,
Kwa imetolewa real life. Hii ni kitu ile nasemaga
Eh, jo. Mi nishaisanya. Eh.
mm,
ina need wase like real teachers, ama real nini education people waende wafuatilie hii story.
Mm. Mm.
Like haufai kuchapa watoi hiyo level.
Mm.
Nacheki like wajasu sahau kitu moja, like tumejua na hii raya inaitwa Ian
Yeah.
mm, mm,
for like close to 20 years, yes? Try kuimagine kuna mtoi ameishi less than a quarter of that time na unapata anapigwa.
mm,
Mm.
Like amekuwa just introduced to life in this, let's say 4 years yake, amelearn how to walk, sindio?
Mm.
Akalearn how to talk, sindio?
Mm.
Akalearn how kujiwaiprasa, na sasa anapigwa ni kama anafaa kuwa amefigure out vitu.
Mm. Yeah.
Alafu anatoka from hiyo level ya kupigwa anaenda shule anapigwa, anatoka. Yani usha notice that's one of the reasons why school haikuwagi fun Africa.
mm,
Usha notice
Mm.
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 like hatufanyagi vitu juu tunataka, hakunaga hata experimenting, hakuna nini, 'cause experimenting waga inadedishwa ukiwa mtoi, unachapwa unachapwa. So utapata watoi wako 10 years old wamezoea kupigwa wakimake noise mpaka walishindwa, we ni aje uelewi, si upigwa tukimake noise, wacha tukupige ndio baki umeunderstand kwa nini hatupendagi kupigwa, si ndio?
Mm.
Wakaenda pamuumiza mtoi mwingine hiyo. Yeah.
Damn. Mm.
So is that education worth it?
Eh, hiyo ni sad jo.
Zi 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 zi.
Mm, mm,
Mi nishaandikangwa times 4 jo.
mm, mm.
Na prefect fulani.
Walipigwa times four.
Unajua nilikuwa na perform all areas.
Mm, mm,
Makelele number one, daro number one.
mm, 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 mm,
So you guy, wiki mzima nilikuwa nimeona beating jo every day.
mm, mm,
Noisemakers, dead and Thiong'o.
mm,
The freedom fighter.
Sijui nini nini.
mm,
Eh, you guy, this day nikaona yenyewe huyu msee amenizoea bana.
mm, mm,
But at that time nilikuwa nimehappen kupitia kwa desk yake. Nikaona ameniandika times 4.
mm.
Juu ukizusha sa kupiga makelele ulikuwa unapointiwa ya pili anakuandika alafu times 2.
Eh, mm, mm. Times two. Mm.
Nikajipata leo niko times 4.
Mm,
Sijui nini nilifanya, niliplot na raya fulani ilikuwa imeandikwa times 6.
mm, mm,
Kawambia leo tunaenda kudedi jo.
mm, mm,
Kanaitwa Franco. Eh. Kawambia sasa tutafanyaje?
mm,
Uende umbongeshe, umsho sijui nani anamuita.
Mm.
Mi ni hepena.
Mm.
Mi ni hepena list.
Mm. Mm.
Kaisha kuhepa list.
Mm.
Yakarudi daro. Mi nilikuwa nimeiweka, alafu nilichukua nikaeka, nikaikunja, nikaeka chini ya desk yake.
Mm. Mm.
Cheki, nikaisukuma tu hivi. So yeah, ile time mode anakamkuitisha list, si mimi ndio suspect.
Mm.
Na hiyo raya ya time 6 ananiperemba, nilikuwa najua tu itakami niperembe.
Mm. Mm.
Mi nimekaa tu, niko tu sawa jo.
Mm. Mm.
Kosi tulikuwa tunapigwa.
Mm.
Kuna muda alikuwa anasema lazima tuchapu mpaka aone ka spot ka red.
Mm.
Unajua ni ile umechapwa ngozi mpaka imekuwa bruised, eh?
Eh, ngozi mbaya sana mi
Eh, jo. Eh. Alafu ulikuwa sometimes ulikuwa unaenda nini staff room.
mm.
Beating iko serious, mlikuwa mnatolewa from the vicinity. Msishtue watoto wengine.
Mnawekwa hii pande ingine ya
Ama watoto wengine wasimwagikiwe na damu, ndivyo tulikuwa tunaambiwa.
Mm.
Unapelekwa staff room.
Uumie kivyako.
Hapo unaweza pata hata muda mwingine ako kwa hiyo ngori yako.
Anaingia kwa hiyo ngori.
Pia
Anaona kupiga ni fun.
iko like hata wewe huwapigi.
Eh, mm, mm.
Hebu malizana na yeye akuje hapa.
Yeah.
Ilikuwa hivyo.
Oh, mi ile umenikumbusha ingine. Mi ile nakumbukanga nilionua guoko nikatoka, nilikuwa I think standard 4 around hiyo age.
Yeah.
Tulikuwa tunadungwa stuff fulani ilikuwa inaitwa monto, you guy. So hiyo monto ilikuwa ukibonga Kiswahili unageiwa jo.
Yeah, naikumbuka.
Si nishapewa jo, nikakaa na ngoja mtu wa kupea. Unajua ulikuwa ukipatikana nayo unapigwa. Mm. Nishakaa you guy. Nikakosa tu, nasikiza kila mtu vile anaongea, watu wamenyamaza. When you speak, why are you silent?
Yeah.
Nilipatikana you guy, nilipatikana na mode sijui ya GHC. You guy nilionwa mpaka nikatoka mbio nikaenda home jo. Mlango ilikuwa wazi jo. Nilikuwa nimelala. You guy ilikuwa ni pipe.
Yeah.
Yuko unakumbuka zile pipe za black jo.
Yeah.
You guy niliekelewa za haga. Za haga vile sijawahi ekelewa jo. Unajua nilitokaga teke. Nilitoka mlango ilikuwa wazi. Nilitoka siaka nikaacha mpaka vitabu jo. Nikaenda home jo. Nikaambia mama jo sijawahi onwa vita kama.
Yeah.
Lakini hao madha hiyo time hawakuwa wanaona ubaya.
Hako naona ubaya. Nilikuwa nachiki mamadha wanakuja pale chuo, alafu anakuwa ni manini, ni ma hype man wa
Eh, wa
Pamoja.
mode.
mode eh.
Kanyaga yeye, kanyaga chura.
Piga. Mm.
Unajua uko hapo mtoto wa chura ni chura. So but kulikuwa na hiyo 'cause sisi of course niliendaga Olimo Olympic Estate Primary School,
Kulimwa.
Mm.
and Olympic Estate ilikuwaga like one of those schools ikiwa mpaka kulikuwa na place kunaitwa Slabs.
Mm.
Sijui kama nishawambiaga juu ya slabs. So kilikuwa ina happen, kuna classes zilikuwa hivi, alafu kulikuwa na classes zilikuwa nikaa zimeshikanishwa, ni kama ni
KL.
yeah, nikaa ki, not ki, ki square hivi. So hapa katikati ndikuwa place ya parade, so watu walikuwa nalala.
Quadrangle.
Yes, so ya starch kunaitwa quadrangle, ilikuwa ya grass.
Mm. Uh-huh.
Hii sasa ilikuwa inaitwa two slabs 'cause iko yani ni tiles zimewekwa chini, kalikuwa kakinuka mnalalishwa chini. So ilikuwa kuna siku ya slabs. So siku ya slabs ni mtalala chini, kila modi anakama akiwa chapa jo. Jo, mnatandikwa. Alafu as a kid you don't look at that as child abuse.
Mm.
Unajua these are adults enjoying beating kids.
Okay, we need therapy.
Mm.
Yeah, tuna need therapy, you guy.
Mm.
Tuna need therapy.
Mm. Mm.
Nakwambia like hata ile kani kwa somewhere marriage in the US, if I can survive Olympics, I can survive you.
Mm. Mm.
You're this marriage. Ilikuwa kani hivyo jo, mnalalishwa kwa slabs alafu mnapigwa jo, mnaona nyi wote.
Eh, mnaona nyinyi wote.
Alafu hawa like some of the best teachers
Mm.
In the country.
in the country, unashindwa z hatukuwa tuna pass cause tukuwa tuna pass juu ya uoga.
Mm.
In fear.
Alafu apart from that ilikuwa mkifika class 8, class iko zinaisha 7, class 8.
Mm. Mm.
So 7 usiku kuna homework. Kumbuka seka mi nipande gari niende Isili, sindio? So nifike Isili maybe uko 9 10, 'cause hiyo time kumbuka Moi pia kwa anatengeza barabara, barabara iko ni wewe na nyanyako.
Mm.
So fike huko 8 10, sindio? Kesho 7 inafaa kukupata chuo, so lazima utoke by 5. Kusikumbuka vile nimekwambia Moi ako na nini, nyanya, Moi si nyanyako, unakaa hivo alafu bado unapigwa. Kwani nafikiri watu wako wanafurahia shule? Shule unajua inafaa kuwa ni knowledge, unafaa ku look forward to kwenda shule, but hii zetu wako wanafurahia.
Yeah. Alafu ukifika class 8 ulikuwa unasema walikuwa mapero naona umeingia 8 unasema Candidate.
Mm. Mm.
Na ulikuwa unaitwa candidate.
Mm.
Mm. Mm.
Candidate.
Sasa unaumia jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh?
Yeah, ilikuwaga
Index 049.
Kwetu ilikuanga hiyo quadrangle yetu ilikuanga nini?
Mm. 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 Mm.
Ati index 49.
Mm.
049. You guy, kulikuwa na watu wangapi hiyo chuo?
Mm. You guy, watu walikuwa wengi jo.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa 049 over?
You guy, tuko huko nyuma jo. I think walikuwa watu chwani na kitu ama 60.
Watu walikuwa wengi.
Mm.
Na ni 049.
Si tuko huko nyuma you guy.
Mm.
Mm. Mambo index
Yeah.
Eh.
desk za kwanza 001 002.
Yeah, 'cause mi nilikuwa nachoma hata kana kuenjoy.
Mm.
By time nilikuwa natoka starehe tulikuwa 216 na nilikuwa index 197.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama nishawambiaga hivyo.
Mm.
Mm.
But 'cause form 3 nilileta chaos.
Mm.
So form 3 ndio wasi wakiendaga form 4 tupataga index. So
Yes, yes.
Mm.
ilikuwa 197, but by the time tulifanya exams bado tukiwa watu 216, bado nilikuwa kwa hiyo top 7, top 80, nilikuwa kwa top 80
Mm. Mm. Mm.
Mm.
'cause nienda up sana ka B plus kangu tulikuwa huko.
Mm.
But kuna time nilichoma picha hapo wa form 3, nilikuwa tuna mashida zangu zile sikuwa nataka story za nini.
Mm. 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 Oh, unasema daro zote tulikuwa wengi. Juu zilikuwa streams tatu.
Yeah, 'cause hizo yeah.
Ah, zilikuwa streams tatu na nini, watu karibu 40 40 50 50.
Si index ilikuwaga the whole school, you guy.
The whole school. Ah, so mimi nilikuwa nimeshadunga hiyo 049.
Index ilikuwa the whole school. Yeah.
Nilikuwa room ya kwanza.
Mm.
Beshte yangu Peter Andika alikuwa room ya tatu, mtu wangu anachoma picha huko mwisho.
Eh.
You guy, huko hiyo room ya mwisho,
Mm.
Mm.
ule mwalimu wa kuangalia kama mna copy
Mm.
Mm.
walikuwa wako serious. Si room yetu ya kwanza walikuwa wanajua sisi we are good, si ni werevu.
Mm.
Eh.
Hiyo akina Peter Andika, you
Mm.
Mm.
guy, walikuwa wanaangaliwa mpaka socks.
Eh, eh.
Ni ma index za so mbili hizo unasema.
Eh.
Hiyo ni high school ama ni raima?
Mm. Ni high school.
Mm.
Ni high school.
High school, eh? Eh, okay.
Mm.
Walikuwa wanaangalia, hao walikuwa wanapigwa tero. Walikuwa wanajua hao ndio walipe.
Wanataka
Hao ni wanakaa kuleta mwa Kenya.
Juu unajua walikuwa wanaweka nini?
mm.
Eh.
Nishakwambia Raila alikuwa anakaa na book.
Mm.
Mm.
The whole book.
Oh.
Mm. Inaiseti hapa mtu.
Alafu sasa nataka kuitoa iangalie.
Alikuwa mwala lojo, anaitwa Moha. Alikuwa amebambwa mara kadhaa jo.
Mm. Eh.
Mm.
Wambe si revision, ni exam.
Kwani
Si hao mawalalo wa sahii, wale wa bafo, wale walikuwa wajui Kiswahili jo.
Eh. Eh.
Wajui Kiswahili.
walikuwa wanataka arudi Mogadishu kwani?
Walikuwa wanataka warudi zile area jo.
Aha.
Wazazi wanataka wapate a better life in Kenya, alafu wanakopi.
Ah, shida ni gani hizi? Yeah.
You guy, hiyo raya. A whole book jo. Alikuwa andiki jo. Anaipiga kinene. Sasa ile mna nini, mnasikia page inalia shur.
Na si alikuwa anatandikwa?
Alikuwa anatandikwa, lakini alikuwa ajui kukopi. Anapenda kukopi lakini ajui.
Mm.
Eh.
So every time alikuwa anabambwa. Mm.
Mm.
Alibambagwa hata hiyo time ya nini hizo ma exams.
Kwa saizi nasikia ati kuna
Mm.
Eh.
wamecome up na digital ways za kudanganya.
Mm.
Unajua hivyo?
Ah, man.
Mm.
Yeah, saizi kuna like digital.
Eh.
I don't know how they do it.
Mm.
But wacha tumalizie na hii story.
Mm.
Mm.
Kuna mtu alikuwa ameandika mabiashara Trump amefanya na zikafail.
Mm.
So Trump bankruptcies 1991, Trump's Taj Mahal.
Mm.
Mm.
You get Taj Mahal ya Israel ilianguka.
Mm.
1992, the first two of Atlantic City casinos owned by Donald Trump. You guy, casino. Unajua ndio casino ianguke, you guy.
Mm.
Mm.
Eh.
Number alafu 1992, second of two Atlantic casinos owned by Trump. Oh, so 1992 jo zote mbili jo, casino mbili jo zilianguka jo.
Zilianguka.
1992 bado Trump's Plaza Hotel in New York City ikaanguka.
Mm.
2004 Trump's Hotels and Casinos Resorts ikaanguka. 2009 Trump's Entertainment Resorts. Mpaka niko like, buda, hii jina resorts, unaona, you know the result
Mm.
Mm.
Mhm.
from the result. Alafu sasa ndio ikamalizia 2025 America.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So unachekiaje hii haya?
No, iko headed to bankruptcy.
Mm.
Mm.
Because wase walikuwa wanasema yenyewe, why are we complaining? What did you expect from someone mwenye ame nini, ame run to bankruptcy six companies,
Mm. Mm. Yes.
Mm.
unacheki?
Mm.
Mm, mm.
So walikuwa wanasema wanajienjoy juu wanasema yenyewe we should not be complaining, this is our own doing.
Mm. Mm.
Ukakienda hivi na allies wake, you don't turn allies to enemies.
Mm.
Number one, Canada. Number two, Europe as a whole, because Europe ni mafala.
Ni masuperpower pia kivyao.
Yeah, EU. Mm.
Yeah, ubonga kwanza kuna ka nini, ka sijui kama ni ka chairlady ka EU ama ni
Mm. Mm.
Mm, mm.
you
Achekagi.
Mm.
guy jo, every day siku hizo naamka na Trump.
Mm.
Na wako serious.
Ama wakati sia, si ndio?
Yes, 'cause wao wanasema you're going to impose sijui how many billion dollars on tariff.
Ni 28 billion on EU.
Yeah, on EU.
Mm.
Haha.
Mm.
Now sisi we'll try and find ways zenye pia si tutajaribu kuumiza.
Mm. Mm.
Sahii Mexicans washajua we on our own.
Mm. Mm.
Check. Canada ni yao, ira ya mpi imeamka jo, iko na hard on.
Mm.
Yes.
Iliingia after elections, ilikuwa na elections juu ya Trump.
Mm. Mm. Oh, kuna raia mpya imeingia?
Yeah, jo, kuna raia inafaa kutake office.
Oh, kuna raia niliona inasema itakata stima US. Ni hiyo raia unasema?
Jo,
Hiyo ya kata stima, huyo ni meya. Huyo ni meya wa Ontario.
Oh, huyo ni meya.
But pia nani anaitwa, oh, the new prime minister ama msana plan kuwa prime minister pia alisema hiyo jinga haita fly.
Oh, juni eh. Mm. Kwani Trump amekatisiana kila mtu you guy?
Kila mtu, 'cause EU by the time tunashoot hii podcast ilikuwa ni "Trump threatens 200% tariff on EU wine and liquor, says the world is ripping us off."
Eh, eh?
Kile raia inasahau ni hizi tariffs mtu analipa ni consumer. Nacheki? Yeah. So kile inaweza happen ni all itamake ni EU wine huko itakuwa expensive, so watu wataikunywa, wataikunywa, wale wataikunywa wataikunywa.
Yeah.
Mm.
Nacheki? But the us wa hii side ingine, the only thing wanaweza like wanaweza suffer ni watu wasianze kunini drinks zao. Nacheki? Kama pia nini wanaitwa nini, Canada walikuwa wanasema wanaenda kuban all American liquor.
So alitoa kwa show.
Mm.
Wanazitoa kwa shelf.
Mm.
So nacheki hizi kila kitu ile inatoka huko, American beers and American alcohol, hizo liquor, whatever liquor pia zitakuwa.
Mm. Mm.
So hiki msewaga kijinga, unajua ni one of those fools.
Lakini hapo kwa Canada alichoma manzee, juu ni majirani kabisa.
Yeah, jo, sina claim ati wasipojiita the 51 state ati ataendelea kuwa punish.
Mm. So anawaforce kukua colony ama hiyo si nikaa colony?
Yeah.
Mm? Jana nikaa na colonize nchi yenye iko na independence.
Yeah, 'cause
Mm?
Fala sana.
Mm?
yeah.
Mm.
So 'cause hata another headline ilikuwa ni counter counter tariffs, Trump threatens to hit back against EU's retaliation. So history ya EU ilikuwa as latest tariffs went to effect on Wednesday, the European Union announced it would impose counter tariffs of 26 billion euros on worth of goods za US starting in April. So walisema wamepatiana hii time yote ni at least waweze kunegotiate. Nacheki?
Yeah.
Hiki msee kinachoma picha kabisa. Sahii unajua president ni ile fala inaitwa nani, inaitwa Elon Musk.
Eh. Elon. Mm.
Elon Musk, eh?
So maidia zote za Elon akimletea yanakubali tu. Yeah, so hapo that's how wameend up wakiwa hapa.
Ndio maana Elon anajichoma hivyo, anajichocha yani hivyo.
Yeah.
Mm.
That's how wameend up hapo jo, lakini
Eh, lakini nawahurumia manzee vile US manzee alikuwa ameendelea, huyu msi atawarudisha nyuma hivyo.
but hiyo country waga imeendelea mpaka itakuwa hard sana irudi nyuma, but itachoma picha. Basa tukimalizia, mngekuwa na pesa ya Trump na ni biashara gani ungekuwa unafanya jo?
Mm. Mm.
'Cause unacheki vile biashara zimefail.
Mm.
'Cause unajua hii ni do ya budake alikuwa na waste hivo aki experiment. Ian, wewe buda angekuwa na do, man, ni biz gani ungefanya?
Pesa ya Trump. You guy anajisumbua kwa nini?
Mm.
Kitu ya kwanza anajisumbua kwa nini?
Mm.
Ni soft life, eh?
Mm.
You guy ni my interest jo. Yeah, jo. Ah, you guys ingesumbuka.
Mm.
Ati sijui business plan, sijui nini. Aish.
Explore the world.
Ile kitu ingekuwa inanisumbua ni how to remain healthy, to enjoy the way of yenye nimeinherit, you guy. You guys ingekuwa na hizi mashida.
Mm. Mm.
Enyewe ni kuinvest.
Ah, you guy. Ni kulay back.
Yeah,
Mm.
Hata siasa singeingia.
kuinvest.
Mm.
Yeah?
Una invest tu kwa hizi ma Wall Street.
Kuinvest tu.
Mm.
Kuinvest tu.
Unanunua shares za Apple hapo, umenunua shares za nini, za Google.
Mm. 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 Mm.
You guy unaji Google ukiendea, una enjoy life, you guy.
Mm. Ah, mimi afadhali nyinyi mnasema kununua shares you guy. Mimi jo ni kunyonya hewa safi. Kwenda tu Central Bank. After every month nachukua do yangu nawambia please give me my 4 million from my father's account. You guys taki mambo mingi. Hakuna shares ama nini. You guys niko pale Maldives.
You guys, jadoi itakuwa ikienda chini.
Eh?
Maja ingine ukiweka nini inazana, so unataka izaane.
Suna eh? You guys si Buddha alishatafuta. Kama Buddha alitafuta, mimi you guys naangalia tu African influencers hapo Dubai. You're wasting your influencer money. My father is okay. Ah, mimi naweza kuwa nakula tu do ya mbuyu. Kuna mtoi wa Bob najuaga anaendeshaga mahonda.
Okay.
You guys ni kula tu do ya mbuyu. Hakuna kitu yeye udu.
Ni kukula tu investments, you guy. Naweza kuwa hivyo, you guy.
Okay.
Alafu, yani ushai notice someone can talk and then you notice they've never met their father. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili.
Atigi lugha ya kimombo nyako.
Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.